Mtazamaji wetu, tuandamane hadi maeneo pa Pokot ambapo utakuwa unaona tu watu wakikula msiki. Kuna msiki watu wanakula hapa, na utakuwa tu unafurahia na kuambia, utasema kula msiki. Hii ni kukula msiki ama ni kuruka msiki? We jionee tu mwenyewe na utakuwa unafurahia tu jinsi watu wanakula msiki.
Oya pa ye puno jalja. Hallelujah pa. Oya pa puno galja. Nangoro puno galja.
Ikiwa unajiuliza tu ni mambo gani haya na ni wapi ambapo tu mwana wa Enock ameweza kutupeleka, hapa ni maeneo pa Pokot. Huyu ngamia anapatikana eneo ya Pokot, na unaweza kuona tu, unajua maeneo kama haya wanyama kama hao wanafurahia sana, na amekula akashiba. Unaweza kujionea tu, si ati ninasema kwa utani tu, wewe mwenyewe unajionea tu na unasema hakika huu ni ukweli sana sana. Maeneo kama haya kama hujaweza kufikia tu wewe mwenyewe, kumbuka siku moja kuweza kufika maeneo kama haya na kuona milima kama hii. Lakini milima kama hii inapatikana sehemu za Marakwet, sehemu za Marakwet ambapo ninaweza tu kufahamisha ya kwamba sehemu hii iko na mimea mzuri sana. Nakumbuka tu hata watalii ambao huwa wanatembelea nchi yetu ya Kenya huwa wanafurahia sana kutembelea maeneo kama haya. Kwa mengi zaidi, nakumbusha tu kwa mengi zaidi, kumbuka kusubscribe kwa YouTube channel kwa kuandika jina tu Dr. LJ Media. Utakuwa unapata mengi, mafunzo mengi na vitu kama hivi vinaweza tu kufurahisha macho yako. Kama hujaweza kufika maeneo haya, nimeweza kufikisha tu kwa kutazama kwa kupitia simu yako, umeweza kufika tu, na hata siku moja utakuwa unapanga tu vile unaweza kufika maeneo kama haya na ukajionee we mwenyewe, na inakuwa tu ni vizuri. Isiwe tu ati ni watalii ndio wanakuja wanafurahia nchi yako na we uko tu, na we uko tu, alafu inaonekana si mzuri. Kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu akaweze kujalia nawe pia ukaweza kufika maeneo kama haya siku moja na ukajionee moja kwa moja. Hii sio movie, hii sio vitu ya kudhania. Hiyo ni barabara ambayo unaiona tu inapita katikati, na hakika hata watu wa kutembea kwa hiyo barabara unaona, mambo haya inafurahisha tu sana. Nimeona tu ni vizuri ukaweza pia kufurahia jinsi mimi pia nimeweza kufurahia, na utakuwa unabarikiwa tu, na hata nitakuwa nakupeleka tu hadi sehemu ingine ukaweza kufahamika na vitu zingine ambavyo huwa vinapatikana kutoka kwa mahali kama hapa, na watu wanatumia sana, na inakuwa tu ni vizuri. Unajua, kama hujui mambo ingine, ukifahamishwa, ukielimishwa na ukiwa na mtu kama huyu na channel kama hii, utakuwa unapata mengi mengi zaidi, na utakuwa unafurahia tu, utakuwa unafika huko kupitia simu yako tu. Wacha tukaweze pia kusonga mbele na kupata mengi mengi kutoka kwa huyu mama.
Maji ya zamani, wazee walikuwa wanatengeneza kitu kama hii, naweka maji yao hii, alafu wako iko kitu ingine ya kuchota naye, alafu maji yako inakuwa safi.
Na hii?
Hii ni kitu ya kubeba naye maji, Lekwele.
naita mtoni.
Lekwele. Hii ni lekwele. Wakati unataka kwenda maji, unabeba hii.
Alafu unakuja na
unakuja mwagia hapa, alafu maji yako inakuwa baridi.
Hii ni gesi ya kuweka wimbi ile bado haijakauka vizuri. Alafu ukiweka pande hii, alafu moto ukiweka hapa, sasa inakuwa nyepesi. Alafu sina inakausha. Alafu inakauka.
Iko kazi ingine ama ni hiyo peke yake?
Na kuweka tena hii. Saa ile wewe unafika ukali, ukimaliza naweka hii, naweka hii.
Ukimaliza unaweka hapo.
Sasa hii ya nyama.
Oh, hiyo ya nyama. Lakini zamani mlikuwa mnatumia nini?
Ndio tulikuwa natumia nini? Ile miti.
Oh, okay.
Sasa hii tena hii ya nini? Tena ya kuweka nini soti ni hiyo ya kupika ukali ya nini ingine.
Ya mtungi?
Ya mtungi.
Ni kama mwiko ya zamani hiyo.
Mwiko ya zamani. Tabutu ya kuweka nini?
Tabutu.
Ya kuweka vitu. Kama unga, kama wimbi kidogo.
Sasa hii ndio kama kabati.
Kama kabati. Na hii ni kifuniko yake, kifuniko yake.
Oh, ya mlango.
Ya mlango. Na kufunga hivi.
Niko na wingi wa matumaini tu ya kwamba umeweza kufurahia na kubarikiwa kwa kile ambacho umeweza kuona katika mtandao huu.
Ya ngozi, na ile ya mama, hii ya baba. Ya Tugen. Kama tu ni ya mtoto.
Ni ya mtoto.
Mama na mtoto, si ndio?
Hii ni ya mama ya mtoto na hii ni ya baba.
Hii ni ya baba.
Hapa ni mahali. Yaani kitanda kubwa tu ya na kitoguno. Kitoguno. Na Kitanda kubwa.
Yaani kitanda kubwa.
Asante kwa kuchukua muda wako kwa kufuatilia tu mambo haya, na kumbuka tu Mungu awe anakujalia pia kusubscribe kwa YouTube channel jinsi unavyoona Dr. LJ Media na kufahamisha pia wengine. Mungu akubariki sana sana kwa kusubscribe kwa YouTube channel kwa kuandika jina Dr. LJ Media vile unaliona hivyo, na itakuwa tu ni vizuri. Mungu awe nawe, Mungu aendelee kubariki.